Siku ya mwisho hawa watu wote wamerudisha.
Kweli. Mhm. Unajua nauliza hivyo kwa sababu ya uhalifu.
Kwa hivyo
Unajua katika jamii mtu anaweza ona sasa hii ndo njia rahisi ya mimi kuingia katika boma fulani nifanikishe kitu fulani. Sasa wengi wanahofia labda kuwaruhusu muingie ama mupeane chanjo kwa sababu hawajui mimi nitathibitisha vipi. Kuna kibali, kuna ehe.
Kuna hii tuseme hii gwanda rasmi ambayo tunavaa, na pia kama mzazi anashuku kabisa, yuko na right ya kuuliza, naweza kuona job card yako?
Mhm. Shuku. ID. Oh. So mnatembea na hizo ID bila shaka. Kuna swali la mhubiri ameuliza kuhusu wale watoto ambao
Watu wazima saizi ndogo, yani kuna watoto kimaumbile wanakuwa tofauti kidogo.
Oh.
Unaweza kumuona labda pengine ana miaka 3 kumbe amezeeka, unaona, kwa sababu ya maumbile ya Mwenyezi Mungu alivyoumba viumbe vyake.
mm.
Mtu ana miaka 10 akapewa ama 15 ama hata 20, lakini ni mfupi.
Tukipatiana huyo, tuseme kwa bahati mbaya aende apewe, haina madhara yoyote, kwa sababu polio hata mtu mzima anaweza pewa. Kuna siku nafikiri kulikuwa na outbreak India, na wakasema ukitravel kwao hata mtu mzima lazima upewe polio.
Mm.
Kwa hivyo haina madhara, ni vile vaccines are expensive.
Mhm.
Vaccines si cheap vile watu wanafikiria ni cheap.
Mm.
It's only that saa zingine ni zinakuwa donation. The government has something to put in and maybe other partners have something to put in.
Mhm.
So chanjo si ni ghali. Kwa hivyo saa zile tunapangia tunasema 0 to 59.
Mhm.
Tukisema mpaka watu wazima unless there is a big emergency. Maybe kuna outbreak kubwa sana that can include also watu wazima. Lakini ikipewa hao watoto watu wazima ambao wanaonekana watoto, haina madhara yoyote.
Mhm.
Okay.
Bila shaka.
Natumaini msikilizaji umeyapata ya kutosha. Kesho ndo mwisho. Kama kuna swali lolote pengine linakutatiza, tuko hapa, na bila kusahau ni kwamba kama wako pale mtaani wamepita, sema wamepita, kama hajapita, haya tupokee Bi Juma.
Mhm. Bila shaka. IQRA FM, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Madina.
Oh, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashallah. Ndio nilikuwa namuuliza Zafarani.
Mm. Mm.
Unaona katika hawa nurses ambao wanachukuliwa kutoka local hospitals
Mhm.
kwa professionalism zao, sio kwa unasikia kama ndugu yetu Senior Salat Hassan amesema kuwa kunao wamewaona barabarani wakitembea, lakini kwake hawajaingia.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona, so how do we eradicate something that tumepatiana very serious, very expensive dose na kitu ambacho kiko na campaign kubwa sana, lakini imefikia mahali kwa watu tu wanapita mageti tu, wao bora mahali wameona watoto
Mhm. Mhm. Mm, nadhani nita.
vile wamesema hizo surveillance ambazo wamezifanya katika sewage na kila kitu, wameona lazima kuna pahali mtoto fulani ndo amwachilie.
Mhm.
So how do we get to that kid? Hii ndio kitu nilikuwa nasema, kwa sababu siku ile kitu ilikuwa imepigwa kabisa imetoka, ni kwa sababu kulikuwa kuna kitu inafuatiliwa sana, na I don't know ni how long do they do this feasibility study zao za kuweza kujua kwa hizi chembe chembe ziko katika area gani, ni area ndio iko na red flag, area fulani iko namna gani, wanaziendea namna gani, so that kama hakuwa senior Salat Hassan, kwa hiyo ni area yao ni namba gani ambao wamewapatia, so that wakijulikana waambiwe, mbona nyinyi kuna watoto ambao hawakupata katika hii area and nyinyi ni watu ambao sisi tumewaamini.
Mhm. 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 Mhm.
You have to go door to door, there is no one door that wewe utairuka, na ukiruka ile door lazima uende siku ya pili kuijulia watoto wa hapo mahali wako ama hawako, na find out kutoka kwa majirani.
Mhm. Naam.
Je, kuna hiyo report kama hizo zinapatikana kwa Zafarani?
Mhm. Mhm.
Kwa sababu sasa hivi tunaona kwa kesho inaisha na watoto wa ndugu yetu pia hapo karibu hawajapata, sasa wako katika risk tayari already.
Mhm. Mhm.
Na ni area gani ambayo ita red flag kwa utafiti wenu?
Mhm.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran sana Bin Jumaa. Na kuomba umjibu moja kwa moja.
Haya, shukran. Nafikiri vile nimesema campaign it's an expensive exercise. Na tunapofanya campaign kunakuwa na independent monitors. Tunawaita independent monitors from World Health Organization that we work together during hizi siku 5. Na independent monitors si wa serikali na si wa county, ni wa World Health Organization. In every area kuko na independent monitors, and every day in the evening or very early in the morning wanatoa, tuko na template ya missed children. Inaonyesha Nairobi, Bungoma, all the counties that are doing, Kiambu, Machakos na every ward, na kule walifanya independent monitoring yao wakaona missed children.
Naam.
And they will go mpaka kwa village, kwa village fulani, area fulani kuna watoto walikuwa missed. So ni jukumu yetu, we work hand in hand na independent monitors. Every day tunaangalia ile report wametoa ndio tuweze kufuatilia hawa missed children. Na pia kuko na PAS, Public Address System, ambayo imekuwa supported kwenda all round na UNICEF pamoja na UNOPS all round, kila siku ikitangazia in case mtoto wako amemiss kabisa na unaona hakuna daktari amekuja, the health facilities zinapeana, na si za serikali peke yake tunapeana for the campaign, hata hizi private facilities kama Aga Khan.
Private.
Hata ukienda sahii utakuta kwa wale wazazi pengine wanaona they want to go to Aga Khan, tunawapatia hii ya campaign.
Sasa ukizungumza
Hizi zetu pia hospitali tunapeana. So in case, tunasema tu in case, but tunafanya bidii kabisa, we make sure that all the children, we reach to every child.
Kweli.
Tunasemaga we reach to every child.
Bila shaka, wacha tu tumsikize shabiki anaye pia kuuliza kabla awamu tupe kisogo. IQRA FM, hello.
Halo, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, shehe wetu.
Alaikum salam.
Alikuwa hajajibu swali langu Zafarani la takwimu. Tunataka takwimu za Kenya, watoto ambao wamedhurika kwa kukosa hii chanjo na takwimu za duniani kama hazipo. Alafu pili, mimi mtaa ambao ninakaa kule Nasra Gardens, kuna courts tofauti, kuna Harambee Court, kuna Simba Court, mimi kama mimi niko Diamond Court. Sasa kuna baadhi ya wahudumu wamefika koti zingine kama yetu hawajafika. Mimi nina mjukuu na bado hajahudumiwa, na kesho ndiyo mwisho. Pia nikamuuliza, je, kuna mbadala wa polio? Hilo pia hajanijibu, naomba lijibu. Alafu tukiangalia nchi kama Gaza, Mwenyezi Mungu awahurumie, Umoja wa Taifa unapeleka hii wahudumu wa polio waingie kule Gaza.
Amen.
Sasa madhara yake yatakuwaje, dada Zafarani? Shukran.
Kabla hujajibu hilo, umezungumza kwamba kuna baadhi ya chanjo mnazipeleka ndani ya private hospitals, na tunavyojua private hospitals zamani, je, watu wataitishwa ada yoyote in terms mtu atatembelea labda private hospital?
Katika polio campaign, chanjo ya polio campaign ni bure, haina malipo. It is free. Hatulipishi chochote, hata mtu akienda kwingine hatalipishwa. Lakini hizi zingine ambazo tunapeana kama hiyo birth polio ya 6 weeks, 10 weeks, hawatalipishwa chanjo, but watalipishwa service delivery because these are private facilities. Ukikuja kwetu maybe for polio utapata free, lakini ukienda huko unaweza ambiwa it is 500. 500 because that is private, si lazima walipe unas. Lakini government iko na subsidies, so kwetu unapata it is free.
Kweli.
Lakini huko utachajiwa kidogo for the service that you have been given.
Na yule wa kwanza aliuliza what are the red zone areas ambao kwamba mmeidentify in your campaign?
Nafikiri mara ya kwanza tulichanja Nairobi, tulichanja Machakos, tulichanja Kajiado.
Remember cases zile tulipata in healthy children Garissa na Kakuma, Turkana.
Mhm.
Na Nairobi tuna believe ni it's like a transit town. Watu wengi wakija watapitia Nairobi.
Mhm.
So tukipata huko wanaangalia the counties that might be affected. Garissa pia walipeana that first round, Turkana walipeana, and tukaongezea counties zingine kama Bungoma for this second round because also Uganda had a case. Na pengine nitamjibu nimwambie hatuwezi ngoja polio ifike ati statistics za Kenya zinaonyesha 10,000 children have been affected by polio. One case is enough to justify a campaign. So one case is an outbreak. Hakuna siku tutangoja polio ifike 10 tusemage Kenya ilikuwa na watu, tuko na watoto 10 wako na polio.
Mhm. Mhm.
Kama sahi, what triggered hii campaign, tulipata healthy children in Garissa and also in Turkana, na huku kwetu we got from environmental site. Actually Nairobi ilikuwa from an environmental site.
Mhm.
Hatukupata kwa mtoto yote. So in Garissa tulipata from one healthy child. Unaona huo ni mtoto tu mmoja. Tulifanya sample tukapata yuko na hiyo virus ya polio.
Mhm.
Turkana, 4 healthy children. So hawa watoto hata hawajaathirika ile ati wamelema ama wamepooza. They are healthy children but they are carrying the virus.
Mhm.
Alafu pia kwa environmental side. So hatuwezi ngoja mpaka tuone madhara ya polio tuanze kucount ati in Kenya we have 10,000 children. Tukipata tu case moja hata from the environment tunafanya campaign so that to protect watoto wetu wote.
Naam, hivyo basi hakuna takwimu ambazo tayari mmezigundua za watoto ambao wameathirika kwa sababu ya kukosa kupata chanjo.
Lakini kunao.
Eh.
Kunao. So maybe hiyo pia, maybe mkinialika ama tukialikana siku ingine, then tunaweza alika wale watu wa data because tuko na different officers that deal with different things kwa health.
Mhm. Mhm. Okay. Mhm. Mhm. Na pia mhubiri aliuliza, kwa mfano yeye asema pia kwake mlango wake haujabishwa, na wengi hivi sasa najua wana madai kama hayo, na waona katika mtaa wetu, lakini hawajafika. Sasa mtu kama yule na angependa mtoto wake apewe chanjo, atumie utaratibu upi, na ilhali kesho ndo mwisho wa nyinyi kupeana chanjo?
Kesho ndio siku ya mwisho, na pengine nimesema hapo awali kama mtu atakuwa hajafikiwa, facilities zetu ziko open mpaka kesho saa 11. Lakini kama pia mtu ana pengine yuko karibu na hospitali zetu za kiserikali ama public, unaweza piga ripoti useme mimi naishi pahali fulani na hakuna timu imefika, na tuta ensure kwamba tumetuma hapo timu. Yes.
Mhm.
Nafikiri mpaka dakika hii wengi wamefahamu.
Mhm.
Kuna swali alikuwa ameuliza mhubiri, mimi pia nakajaribu kulitafuna kidogo kulielewa, kuhusu hakuna mbadala wa polio.
Mhm. Ehe.
Ndo najaribu kujiuliza mbadala kichanjo ama mbadala kivipi? Hapo ndo imenikoroga, unless labda umeelewa swali hili.
Mbadala ni alternative.
Yeah.
Alternative ya hiyo chanjo ya polio maybe. Ndivyo muelewa.
For now, prevention ndio tu iko, vaccination hakuna mbadala.
Hakuna ndio. Very good.
Na najua wengi wanajiuliza umuhimu wa hii chanjo kwa huyu mtoto. Bado watu hawajaelewa umuhimu wake. Kwa huyu ambaye bado anakataa kuruhusu mtoto wake apewe chanjo, ningependa labda umueleze umuhimu na madhara ya mtoto akikosa kupewa hii chanjo.
Umuhimu ni ya kwamba tutakuwa hatujamkinga huyu mtoto wetu asipopata hii chanjo.
Mhm.
Kwa hivyo wakati pengine kutakuwa na outbreak in this area ama virusi vitakuwa pengine watoto wanaambukizana wakiambukizana, huyu wetu ambaye hatujamchanja atakuwa hana kinga,
Mhm. Kutoka katika hali ya hatari.
hana kinga kabisa ya polio. Kwa hivyo polio ikikuja basi either itamuaffect akuwe na disability ama pia mnaona inaweza leta maafa.
Mhm.
Kwa hivyo watoto ambao wamechanjwa Na nafikiri hata chanjo zingine, kwa mfano kama chanjo ya ukambi ama measles, watoto wengi wakichanjwa, si saa zingine tu bado watapata measles, but unaona inakuja a day ama two rashes kidogo, a few hours zinapotea.
Mhm.
But ule ambaye hajachanjwa, symptoms zitakuja na zitamuaffect na itakuwa sasa it is too late, hakuna vile tutafanya. Disability ikishaingia itakuwa it is too late, hakuna vile tunaweza kufanya. Kwa hivyo afadhali tukinge, ndio the real polio ikikuja watoto wetu wakue, hata kama itawa ni nini, labda tu kuwatingisha kidogo na ipotee.
Mimi nimesema asante sana, manake muda uko nasi.
Labda tukitamatisha, ningependa tu sababu wajua tumeangazia upande wa kuelimisha sana, tukasahau upande wa frontliners. Nyinyi kama frontliners mnahakikisha kwamba tunapokea chanjo ya polio, changamoto kwenyu ni gani? Labda tukitamatisha.
Changamoto kwetu saa zingine ni wazazi kukataa kupeana watoto, kuto kucooperate.
Kutokuparate, ana akoparate. Akoparate ya ndio.
Some, not all, but some, sometimes some might be violent, which is again not good. Na unajua sasa when you become violent, it means sasa sheria mikononi. Pengine ile ningesema tu tusifikishane hapo, tuweze tu kuelimishana, kueleweshana.
Ndio.
Kama mzazi hataki aseme tu in a good way, ndio tuweze kufikiana mahali tuone tutamsaidia mtoto wetu kivipi. So changamoto imekuwa hiyo. Kama jana kulinyesha sana, nafikiri ndio tunasikia wengine wakisema hawajafikiwa. Kulinyesha sana, access to some areas was not, si rahisi. So pengine ndio unakuta so weather pia kama hiyo kunyesha jana, but today leo imekuwa mzuri, tumeweza kufikia most of the households.
Kweli.
Na najua wengine wametupigia simu, pengine walikuwa shughuli, maybe wakirudi jioni watakuta watoto walichanjwa. So changamoto ni kama hizo. Alafu sasa hizi myths, misconceptions ambazo zinatambaa.
Nyingi.
Social media is also a challenge to us, kwa sababu saa zingine mtu akisambaza tu kitu moja ambayo si right, amefikiria hata yeye mwenyewe, wacha niseme hii, wacha niseme hii chanjo ni mbaya, ikishaenda ni hivyo.
Ndio. Kuna wengine wana tabia watu, oh, mtoto wako akipewa hiyo, wajua akiwa mkubwa hata zaa, oh, sijui mambo kama hayo. Hayo ni upuzi. Kwa sababu
Na ni kweli kuwa chanjo hii ina side effects. Kwa sababu hapo ndo pia porojo zingine nyingi tunazisikia mtaani.
Najua kuna watoto wakipewa, baadhi ya watoto pengine watapata tu reactions. Hatusemi hata ni side effects, ni reactions za chanjo kama joto kwa mwili. Na pengine utapata mimi mzazi nikija nikwambie, we Madina, mtoto wangu alipata joto, unasema he, kama huwa alisumbuka hivyo, mimi silali na mtoto ana joto, hapewi. Kwa hivyo reactions are normal, na reactions zinaonyesha ni kama mtoto sasa anatengeza wale askari. Kwa sababu nimesema chanjo tuna introduce mfano wa ile virus kwa mwili, na mwili kwa kawaida ikiona virus lazima ipigane. Kwa hivyo mwili ina imagine ni already mimi ni mgonjwa, kwa hivyo fever and all that, because we are introducing mfano zitakuja, lakini si kwa watoto wote, na hizi reactions hazita last.
React.
Ni kama tu ukienda chanjo ya watoto maybe ya DPT, wamama siku hizi wanasema kwa miguu, watoto watalia usiku, watakuwa na fever, wengine hawatakula hiyo siku, but with time ina clear.
Joto.
So it is normal. Na ninaambia pia watu wazima, siku ile tulidungwa COVID, we had different reactions.
Yes, true.
Kuna ule aliumwa na kichwa, lakini kuna ule sijui mkono ilikuwa nzito, mwingine alikuwa na joto, but it cleared.
Kuna yule mwenye alipata fever.
Kwa hivyo na wale walipata reaction round 1, round 1 ndio askari walitengezwa. Hii round 2 utapata the body has already the antibodies, kwa hivyo utapata reactions hata hazikuwa, mwili sasa imezoea.
Shukran sana, dada yetu na vile vile pia ofisa wa kudili na mambo ya afya kwa watoto. Mwenyezi Mungu akubarikie sana kwa ule muda wako umekuja. Sisi hatutakoma kuweza kuelezea wasikilizaji na kama ulivyosikia hapa kuna sehemu nyingine hamjafika.
Hebu kesho naomba asubuhi mtangulie yale maeneo ambayo mliweza kulemewa kwa sababu ya mvua. Na nitasisitiza pia ndugu yangu hapa Mwarabu wa Pemba, kesho nafikiri tutashikana na dada yetu hapa door to door. Unaona, kisha kwamba amepata hiyo chanjo, alafu tutampatia ripoti dada yetu Madina. Unaona? Na mimi kama daktari, kwa sababu mimi ni daktari, hawajakwambia hawa. Mimi ni daktari ambaye nimekuwa daktari kwa muda mrefu.
Sasa
Nafikiri nitafanya utafiti na madaktari wenzangu tutengeze hata kama ni vaccine za popcorn. Unaona? Hizi kama daktari. Unaelewa?
unajua Madina dada yetu, mimi nilikuwa nataka kusema kitu kimoja. Mhubiri amezungumza jambo lingine zito sana. Na alipozungumzia nikamfikiria daktari hapa. Nikajiuliza swali, ama daktari ulipokea vaksini ya polio ukiwa utu uzima hivi? Ulisema ulisafiri nchi nyingi, ukienda zako India
Nitamjibu kesho. Huu natafuta maneno.
ukapewa daktari njoo.
Nendeni nje mkamalize, nendeni nje.
Huyo anatafuta maneno.
Bila shaka natumai mpenzi wa msikilizaji, hadi kufikia sasa umefahamu mengi muhimu, na labda kwa yule ambaye hatafikiwa kabisa anaweza wajibika kupeleka mtoto katika senta yoyote ya afya iliyoko karibu naye, si ndio?
Yeah.
Bila shaka usisubiri ati siku iishi uanze kulalamika. Hapana, ukiona kama saa 7 hivi hawajafika, hebu toka na watoto wako uende wapeleke katika kituo chochote cha afya, na bila shaka watawajibika kupewa ile chanjo. Labda nasaha ya mwisho Zafarani, tukamilishe awamu.
Nasaha ya mwisho sitaongezea mengi kwa yale umesema Madina.
Ehe.
Ningesema tu kesho mtu asipofikiwa kabisa kabisa, hospitali zetu bado zinapeana, kwa hivyo tutapeana.
Kweli.
Na kesho tunafanya kitu inaitwa mop up. Siku ya tano inakuwaga ya mop up ama ile kufagia sasa, living clean, safi kabisa.
Ehe. Naam. Ehe.
So kesho tuko na mop up.
Naam.
Ukisikia hata kama ni kwa building tumekuja tunatangaza, tunakuwa na teams already bado ziko kwa ground.
Kwa ground, naam, bila shaka.
Kwa hivyo kesho tuhakikishe watoto wetu wote wamepata.
Wamfuata chanjo. Kauli yenyu mbiu ni let's kick out.
Let's kick polio out of Kenya.
Out. Bila shaka. Nakushukuru sana. Karibu tena siku nyingine. Wajua afya ni neema kubwa sana, na tunaambiwa bora kinga kuliko tiba.
Kutibu.
Na kwa watoto wetu tuwajibike, tufanikishe kile ambacho tumeelezwa. Shukran sana Zafarani, hatuna budi kukamilisha awamu. Tafadhali kesho hakikisha mtoto wako amepokea chanjo dhidi ya polio.
Shukran.
Maasalam, hadi kesho Mola akipenda, zidi kujumuika nasi.
Je, uko na plani ya kufanya sherehe au tamasha la kushirikisha familia?
Basi usiwe na shaka, kwani Al-Huda Mosque South B wana ukumbi mkubwa wa kutosheleza watu zaidi ya 700.
Isitoshe, pia ukumbi wa Al-Huda kuna sehemu ya mapishi na vifaa vya upishi na wapishi wenyewe walio na tajriba ya hali ya juu ya upishi.
Na zaidi ya hayo pia kuna sehemu za kuegesha magari, yani parking, zaidi ya 600 na huduma za kuchinja na maandalizi mengine mengi.
Na kwa usalama usitie shaka, kwani gate crashers hawapati nafasi kabisa. Security yetu iko very tight.